Wanaosoma maulidi na wanaopinga maulidi, ikiwa tutakubaliana kuwa sababu au dafi au kinachowafanya wafanye hayo ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu, nyinyi mna shaka kwamba wale wanaosoma maulidi dafi ni kukusudia kutaka kwenda kinyume na Mtume? Ama wale wanaopinga maulidi, hivi ni kweli yaaminika kwamba wao watakwenda kinyume na Mtume? Abadan. Sasa ikiwa tutakubaliana kwenye hili la mwanzo kwamba wote dafi ni hiyo moja, kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tukubaliane na hili la pili. La pili ni nini? Tudhanianeni mazuri, kila mmoja amdhanie mwenzake mazuri, na tuheshimianeni baadhi yetu kwa baadhi, sote tuwe kwenye sakafu moja, tusomao maulidi na tusiosoma maulidi. Nikisema hivi huwa nimemnyima mwenye kupinga asipinge, au nimemnyima mwenye kusapoti asisapoti. Unaweza kusapoti maulidi kwa njia unazotaka wewe, lakini kwa uslubu mzuri, kwani huwezi kuthibitisha hoja zako bila kutukana watu. Huwezi ukathibitisha lalifaalo wewe unaloliona lafaa kwa njia ya kuwakinaisha watu kwa hujja kutoka kwenye Qur'ani, Sunna, maneno ya waliotangulia. Na upande mwingine pia hatuwezi kupinga maulidi kwa kutumia lugha nzuri, kwa kufanya hiwar iliyojaa ndani mapenzi na ihtiram na hishma, madamu jambo hili si la itikadi kuwa mwenye kulifanya atakuwa si Muislamu na asiyelifanya Muislamu, au mwenye kufanya si Muislamu asiyelifanya ni kafiri. Hatujafika huko. Haya ni masala, ni furuu ya ndani ya maisha ya Waislamu katika tanzo za dini yetu, wala sio kwenye masala ya misingi kwamba leo ukisoma maulidi wewe ni kafiri, usiposoma ndio Muislamu, ama usiposoma wewe utakuwa ni kafiri mpaka usome ndio Muislamu. Hatujafika huko kwamba hawapendi Mtume. Nani hamjui Ibn Taymiyyah ambaye kapewa lakabu ya Sheikhul Islam? Watu wanajua juhudi zake, namna alivyopambana na wale mulhidin na wasiokuwa na dini, alipopambana na munafiqun na ahlul bid'a waliozusha katika dini ya Mwenyezi Mungu. Alipambana mpaka alikufa jela. Mtu aliandika vitabu vingi, mtu alipigania maisha yake yote apigania dini. Tumtuhumu Ibn Taymiyyah kwamba kuwa yeye alipinga maulidi basi hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tuwatuhumu mashekhe wengine hao kama Imamu Shatibi Al-Ansari, kama Ibn al-Hajj Al-Fakahani, Abdullah bin Muhammad Al-Haffari Al-Qarnati, Ahmad Abdul Mun'im Abu Zar'a Al-Iraqi na wengine katika wale waliopinga maulidi, al-Imam Shawkani, Muhammad Shams al-Haq al-Azim Abadi wa Muhammad Bashir al-Sahwani al-Hindi. Hawa wawili wanachuoni kutoka India, wote hawa wao wanapinga maulidi. Muhammad Rashid Ridha katika wanazuoni wasio mbali sana, Muhammad Bakhit al-Muti' ambaye alikuwa ni mufti wa Masr, Abdullah bin Zaid min ulama Qatar, wote hawa pinga maulidi. Na katika wale wanaojulikaniwa katika zama za leo hivi kama vile Sheikh Abdul Aziz ibn Baz na Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen na Sheikh Al-Albani, hawa wanawachuoni wote hawa wana mchango mkubwa katika kutetea sunna ya Mtume na kupeleka Uislamu mbele. Wametunga vitabu, wamezungumza, hutuba zao zimejaa zikawekwa kwenye social media. Anayetaka kufaulu aingie katika social media, aangalie, aingie katika YouTube, asachi mawaidha yao. Hawa wote wametumikia dini. Lakini kwa upande mwingine pia nataka kuwaambia ndugu zangu Waislamu, wale ambao na wao wanasupport maulidi, unataka kusema kweli hawa watu si kumpenda Mtume kule, au ni kumchukia Mtume, au ni makusudio yao kufanya haya, wataka kwenda kinyume na dini ya Kiislamu? Hivi tuwatuhumu hawa jahabidha, miti katika Uislamu, waliotetea Uislamu, wanaojulikaniwa, wala hakuna yoyote atakayejasiri kusema hawa si katika mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna. Hawa mashekhe wakubwa wakubwa, ndugu zangu Waislamu, kama kina nani? Abu al-Khattab, Abu al-Abbas as-Sibti, Abu Shamat al-Maqdisi, al-Imam an-Nawawi, al-Imam Subki, Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam as-Suyuti, al-Imam as-Sakhawi, Ibn Hajar al-Haytami na wengine wengi. Na katika mashekhe wa leo kina Sheikh Muhammad Tahir ibn Ashur mwenye tafsiri al-Quran, Yusuf al-Qaradawi na wengineo katika ulama al-Azhar na wengine wengi, ndugu zangu, ambao wao ni miti na ni wanazuoni na hakuna anayekataa kwamba hawa walitumikia Uislamu. Wanakubali maulidi, wanakubali na wanaona hii ni munasaba, hatuwezi upite tu hivi, lazima tuzungumzie, tueleze watu.
kwenye mwezi wa mfungo sita tukiwakumbusha Waislamu seira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuzaliwa kwake na yale aliyoyaleta na faida walizopata watu. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu Waislamu, ni muhimu nukta ya kwanza tujue umma ama walimwengu vipi walifaidika kwa kutumilizwa huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, kabla ya kuzaliwa mtume, kipindi kile watu walikuwa wamevuka mipaka katika maovu yote, wamepindukia katika ushirikina, wakiabudu visivyokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wamepindukia katika ufisadi wa kijamii, uzinifu ulikuwa umeenea, kuliwa mali ya mayatima dhulma, kunyongeshwa wale wanyonge na fukara, kula riba watu katika biashara zao, katika miamala yao na mengine mengi, kula mfu. Inatosha kwamba yote yale, kubwa zaidi ni kwamba wakiabudu na masanamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtumiliza au akamleta kiumbe chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani kuzaliwa kwake ilikuwa ni faraja kwa walimwengu, mpaka ammi yake Abbas ibn Abd al-Muttalib yuabir kuzaliwa kwa mtume, asema maneno haya: lamma wulidta ashraqat al-ard wa da'at binurika al-ufuq fanahnu fi dhalika ad-diya' wa fi an-nuri wa subul ar-rashadi. Anasema maneno haya ni ammi yake akimweleza mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba ulipozaliwa wewe ulimwengu uliangaa, kaenea mwangaza wako kila mahali, sisi tukawa katikati mwa hiyo nuru iliyoweza kutoboa yale yote yaliyokuwa mazuri kwenye yale machafu. Nuru ikazibua yani tundu za nuru na uongofu katika maovu yote. Na ukisoma historia kweli watu walikuwa katika giza. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazaliwa na akaja duniani, ikawa ni faraja kwa walimwengu, ikawa ni furaha kwa wanadamu. Ndugu zangu Waislamu, tukitaja yale aliyokuja nao mtume wetu Muhammad kwa watu, kwa walimwengu, basi la kwanza kabisa na kubwa ni kwamba alikuja kuwakomboa na kuwatoa katika ule utumwa wa kuwa watumwa wa vitu na watu, na kuwafanya watu wote wawe ni watumwa wa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuja na tauhid, kumpwekesha Allah na kumwabudu peke yake, itikadi sahihi ya kipekee itakayomuokoa mwanadamu na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala yawm al-qiyama. Kwani yoyote atakayekufa na shirki kubwa mbele ya Allah hana msamaha, hatosamehewa. Ndipo mtume wetu Muhammad maneno yake na vitendo vyake vya mwanzo na muda wake mwingi wa mwanzo alirakiz kwenye masala ya kuwaambia watu la maabuda bihaqin illa Allah, semeni la ilaha illa Allah mutafaulu. Aliwakomboa akawatoa katika ule utumwa na minyonyoro ya kuabudu masanamu na kuabudu vingine vyote, akawaleta watu katika kumwabudu Mwenyezi Mungu. Twawakumbusha wanadamu kuhusu mtume wetu Muhammad kwamba kuja kwake alikuja kuwatoa watu katika ushirikina. Twawakumbusha ummati Muhammad leo, mbona tumezama katika ushirikina? Mbona majumba yetu yamekita au umekita ushirikina? Hatusemi, hatufanyi, ila na ushirikina upo ndani ya majumba yetu. Tuabudu mizimu, tuabudu nyota, tuabudu mawalii makaburini, tuabudu visivyofaa kuabudiwa. Tuwakumbusha hili kwamba kubwa lilokuja nalo mtume wetu Muhammad kwa walimwengu La ilaha illa Allah, ni kuabudiwa Mwenyezi Mungu peke yake Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa aliyokuja nao mtume wetu Muhammad kwa walimwengu ni kuja kuondosha uasabia, ubaguzi wa rangi, watu wasibaguane, wasitazamane kwa matabaka. Alikuja kutangaza wazi wazi bila ya kujali yoyote, hakuna ubora wa Mwarabu kwa asiyekuwa Mwarabu, watu wote wako sawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayuha nnas, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuja kumfanya Ali bin Abi Talib na Salman al-Farisi na Bilal ibn Rabah wote wawe sawa, na atakayekuwa mbora zaidi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule atakayekuwa yuamcha Mungu zaidi. Kila utakapokuwa na matendo bora mbele ya Mungu na maneno bora mbele ya Mungu, basi wewe kwa Mungu utakuwa mbora zaidi kumliko mwingine, wala sio kwa kabila yako wala kwa rangi yako wala kwa tabaka lako wala kwa ile mahali wewe uko nao katika hii dunia, abadan. Bal Allah Subhanahu wa Ta'ala atakunyanyua daraja kulingana na ucha Mungu wako. Na ndio tunaona leo ukimsoma Bilal ibn Rabah ambaye asili yake ni Mwafrika, watu wasema radhiallahu anhu, na ndio itikadi yetu kwamba Bilal ni mtu wa peponi. Lakini ukimtaja Abu Lahab watu wamlaani, na ni ammi yake Mtume tu na ni Mwarabu Qurashi, lakini tuseme yuko wapi? Fi nari jahannam. Mtume wetu Muhammad ndiye aliyekuja kuleta usawa huo. Mtume wetu Muhammad alikuja kuwaletea Waislamu au wanadamu umoja, umoja wa kusaidiana, umoja wa kushikamana na yaliyo sawa na uadilifu, umoja wa kutoana katika dhiki. Na hivi ndivyo aliyoyafanya alivyowaona Waarabu wakati wake, namna walivyokatana kutokana na ubaguzi na ukabila. Watu walikuwa wanapigana, wanatukanana mpaka wanauana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani atukumbushe aliposema, wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni nyote na kamba ya Mwenyezi Mungu wala msifarikiane. Kisha akasema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum, kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu juu yenu, neema ya Uislamu ambaye alikuwa kiongozi wetu ni Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyekuja kuwafanya watu wawe ndugu. Mwenyezi Mungu asema, wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da fa'alafa baina qulubikum, mulikuwa ni maadui, Mwenyezi Mungu akashikanisha mapenzi kwenye nyoyo zenu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mukawa sasa kwa hiyo neema ya Mwenyezi Mungu ya Uislamu ndugu, mukawa ndugu. Wa kuntum ala shafa hufratin minan nar, na mulikuwa kwenye ukingo wa moto. Fa anqadhakum minha, Mwenyezi Mungu akawaokoa kwa Uislamu huu ambao alikuwa kiongozi wetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mpaka leo na mpaka kiyama kitasimama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja kuwaongoza watu na kuwaambia shikamaneni, achaneni na hizi rangi na kabila na mengineo na kuteta, kuweni kitu kimoja. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukiyataja aliyokuja nayo ni yapi kwa walimwengu, basi tutamaliza hii khutba, hata mengine hatutayagusa kwa sababu aliyokuja nayo yote ni mazuri. Inatosha kwamba alikuja kuwatoa watu katika giza na kuwapeleka watu katika mwangaza, mwangaza wa rahma, mwangaza wa uadilifu, wa usawa, wa mapenzi baina ya watu. Haya ndio aliyokuja nayo, akafanya ulimwengu watu watambue kuwa mwanadamu ni kuwaje, watu watambue kuwa uadilifu ni kuwaje, watu watambue kuwa wema ni kuwaje. Akawaongoza watu katika njia iliyonyoka, mpaka Mwenyezi Mungu anaapa anasema, hakika wewe Muhammad ni mwenye kuongoza katika njia iliyonyoka. Uongofu huu sio ule uongofu wa taufiki yake Allah, uongofu wa ilmu aliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa mtume wetu Muhammad kwa kutaka watu waongoke mpaka akipata taabu nafsi yake, mpaka Mwenyezi Mungu anamwambia jihurumie, Laqad jaakum rasulun min anfusikum, hakika amejiweni nyinyi mtume kutokana na nyinyi nafsi zenu. Azizun alayhi ma anittum, kwake yeye Muhammad huwa kubwa kila linalowapa nyinyi tabu, kwake nzito. Harisun alaykum, anapupa juu yenu. Bilmu'minin, kwa waumini, raufur rahim. Huyu Mtume Muhammad kwa waumini ni mwingi wa sikitiko na ni mwingi wa rahma. Hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyotueleza kwenye Qur'an kuwa mtume wetu Muhammad alikuwa na pupa ya kutaka kuona watu wote wameingia kwenye laini ya sawa, na hakuna siku mtume wetu Muhammad husikitika kama siku anapomuona kiumbe mbele yake amekwenda mbele za haki na hakupiga shahada. Na mkitaka muangalieni katika safari ya mwisho ya ammi yake Abu Talib aliyekuwa mtetezi wake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karibu yake, anakariri neno moja tu, ammi yake alitemka, ammi sema la ilaha illa Allah nikushufaie mbele ya Allah. Lilimtoa machozi hili mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu paka anamhurumia, anamwambia innaka la tahdi man ahbabta, wewe humuongozi umtakaye wewe, walakin Allah yahdi man yasha. Ndugu zangu Waislamu, katika uwanja huu wa mfungo sita ni kwamba sisi Waislamu tuko mirengo tofauti. Yaani katika kukumbuka hii siku ya kuzaliwa kwa mtume, kuna watu husherehekea maulid na kuna wengine hawasherehekei maulid. Hili jambo limewapa watu tabu na linaleta stress katika akili za Waislamu, na halianzi leo, ni miaka na miaka. Ndugu zangu, mimi kuzungumza haya maneno ni very sensitive. Hivi tayari kuna watu wanasubiri, leo tutajua huu msimamo wake ni mtu wa maulidi, yuwapinga maulidi ama yuwasapoti maulidi. Na wallahi hilo mtu alipata, kwa sababu silo lengo langu mimi hilo. Leo sijakuja hapa kutoa hukumu ya maulidi yafaa wala maulidi hayafai, lakini nina hakika vyovyote nitakavyokuwa na yote nitakayozungumza, pia sijaweka kwenye akili yangu eti nitakubaliwa na watu wote. Toka hapo yawe maudhui ni haya maulidi au maudhui yoyote ninayozungumza, hata ukaenda kwenye comment hupati watu wote wamekusapoti au watu wote wamekupinga. Hilo sina shaka nalo. Kwa hivyo siko katika mizani ya kuwa niko hapa nataka lazimisha watu wanielewe, wala hili la kuogopa kwamba kuna watu watanipinga linifanya mimi sizungumze lile ninaloliona kuwa ni sawa. Hapana, lakini naomba unisikilize ni yapi yale mimi nitaka kuambia. Ndugu zangu Waislamu, nataka tu kuuliza tofauti kufarikiana kwetu Waislamu, tukachukiana kwa huko kufarikiana, na tukatukanana kwa huko kufarikiana, na tukashambuliana kwa huko kufarikiana, bal hata tukapigana. Hamuoni Waislamu kwamba hilo ni kubwa zaidi kuliko hili la tofauti ya maulidi kuwa yafaa au hayafai? Narudia, hivi nyinyi mwaona kusoma kwa maulidi kwa wasomao na kutosoma kwa wasiosoma, mwaona hili ni kubwa zaidi ya watu kupigana na kufarikiana na kuteta na kutukanana? Hii tayari ni message ndugu zangu nimewapa kuwa hili la tofauti zetu ndilo linalonikera zaidi mimi kama mzungumzaji hapa, na ni mmoja katika yale yaliyonifanya leo hasa nichague mada hii. Huyu mtume kaja duniani, watu wamefaidika na nini? Tumefaidika kwa kuteta. Kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumefaidika kwa kushambuliana. Kuzaliwa kwa mtume tumefaidika kwa kufarikiana. Hakuna faida alizozileta mtume wetu Muhammad ambazo sisi sote tumebenefit kwenye maisha yetu ya kijamii, ya kisiasa, ya kiuchumi. Hatujamfanya mtume wetu Ni kielelezo kamili kwenye nyanja zote za kimaisha. Sasa faida zote hizo hatukuziona sisi mpaka sisi tugombane kwa sababu ya mara moja kwenye mwaka mzima unapokuja mwezi wa mfungo sita. Na haya siyazungumzi kwamba nazungumza kitu khayal ama ni waham, hakuna. Twaona katika social media, wallahi kuna wale wanaopinga maulidi na kuna wale wanaosapoti maulidi, na kwa pande zote mbili kuna watu wamevuka mipaka. Kwa pande zote mbili kuna watu kwenye wanaosoma maulidi wamevuka mipaka kwenye mazungumzo yao pia, na kuwatuhumu wasiosoma maulidi, hawa hawampendi Mtume, hawa hawataki dini, hawa ni makafiri, mpaka wengine hufikia hadi hiyo. Na kwa upande mwingine hali kadhalika na wao, hawa ndio masufi, hawa ndio wazushi, hawa watu wanapigana. Je, hayo si makubwa zaidi kuliko maulidi yenyewe? Hao ndio yafaa tuyazungumze kwa umma. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa sote tutakubaliana na jambo moja, basi tutakubaliana na jambo la pili. Tukikubaliana sote kwamba wanaosoma maulidi dafi kisingizio chao kwa kusoma maulidi ni mapenzi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tukubaliana hilo, iwapo tukubaliana hilo na tukubaliana ya kwamba wanaopinga maulidi nao sababu yao kubwa ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hawa waona huyu ni kiumbe tofauti aliyezaliwa, vipi siku hii ya kuzaliwa yeye ipite hivi hivi? Sisi hatusemi ni dini, lakini sisi twasema ni siku ambayo hatuwezi kuiacha ipite. Lazima tudhihirishie ulimwengu furaha yetu sisi kwa kuzaliwa huyo kiumbe. Wamechukua ni wasila kwamba sisi twasherehekea, na wana mifano yao mengi, sitaki kwenda parefu. Na wale wengine na wanasema ikiwa mtume wetu Muhammad hakuondoka duniani mpaka dini ilikamilika, alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislam dina. Huu ndio msimamo wao. Kama dini imekamilika, walikuwa watu bora baada ya Mtume sallam, kulikuwa na masahaba bora wa viumbe baada ya Mtume sallam, kulikuwa na karni tatu zilizokuwa bora, kazi sifu mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema khairul quruni karni, karni bora ni yangu, kisha ni ile inayokuja, kisha ni ile inayokuja. Haya yote aliyazungumza Mtume sallam. Sasa wai leo tufanye kitu yeye hakukifanya, wala wale watu bora waliokuja baada yake hawakufanya. Kwa hivyo pande zote mbili, wanaosoma maulidi na wanaopinga maulidi, ikiwa tutakubaliana kuwa sababu au dafi au kinachowafanya wafanye hayo ni mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ama ndugu zangu, nyinyi mna shaka kwamba wale wanaosoma maulidi dafi ni kukusudia kutaka kwenda kinyume na Mtume? Ama wale wanaopinga maulidi, hivi ni kweli yaaminika kwamba wao watakwenda kinyume na Mtume? Abadan. Sasa ikiwa tutakubaliana kwenye hili la mwanzo kwamba wote dafi ni hiyo moja, kwamba wampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi tukubaliane na hili la pili. La pili ni nini? Tudhanianeni mazuri, kila mmoja amdhanie mwenzake mazuri, na tuheshimianeni baadhi yetu kwa baadhi, sote tuwe kwenye sakafu moja, tusomao maulidi na tusiosoma maulidi. Nikisema hivi huwa nimemnyima mwenye kupinga asipinge, au nimemnyima mwenye kusapoti asisapoti. Unaweza kusapoti maulidi kwa njia unazotaka wewe, lakini kwa uslubu mzuri, kwani huwezi kuthibitisha hoja zako bila kutukana watu. Huwezi ukathibitisha lalifaalo wewe unaloliona lafaa kwa njia ya kuwakinaisha watu kwa hujja kutoka kwenye Qur'ani, Sunna, maneno ya waliotangulia. Na upande mwingine pia hatuwezi kupinga maulidi kwa kutumia lugha nzuri, kwa kufanya hiwar iliyojaa ndani mapenzi na ihtiram na hishma, madamu jambo hili si la itikadi kuwa mwenye kulifanya atakuwa si Muislamu na asiyelifanya Muislamu, au mwenye kufanya si Muislamu, asiyelifanya ni kafiri.
Hatujafika huko. Haya ni masala, ni furuu ya ndani ya maisha ya Waislamu katika tanzu za dini yetu, wala sio kwenye masala ya misingi kwamba leo ukisoma maulidi wewe ni kafiri, usiposoma ndio Muislamu, ama usiposoma wewe utakuwa ni kafiri mpaka usome ndio Muislamu. Hatujafika huko. Kwa nini isitumike lugha nzuri? Kwa hivyo nasema sipingi wenye kupinga kulipinga, wala sipingi wenye kulisapoti kulisapoti, lakini kwa njia nzuri ya mapenzi, kama wanavyofanya hiwar ndugu. Zingatieni hili, sisi na wasiokuwa Waislamu, dini imetutaka tufanye na wao hiwar, discussion sijui ama debate ama hiwar na wasiokuwa Waislamu. Lakini Mungu atuambia nini? Wajadilini ahla alkitab billati hiya ahsan, kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi. Sasa ni mimi na wewe tuzingatie, kama wasiokuwa Waislamu tuambiwa tujadiliane nao kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi. Je, ikiwa ndugu zangu, ndugu yetu Muislamu au ni sisi kwa sisi Waislamu, yatakiwa tujadiliane kwa njia iliyokuwa nzuri zaidi. Ndugu zangu, je, mwataka tuwe na shaka na wale wote waliopinga maulidi kwamba kweli hao hawampendi Mtume? Ndiyo sawa hivyo Waislamu tuishi leo tukisema wanaopinga maulidi, wasiosoma maulidi hawa hawampendi Mtume, hawa wana chuki na Mtume. Hivi ni kweli mwatakuwa tuhumu hawa wanachuoni mtakaowataja hapa kwamba hawampendi Mtume? Nani hamjui Ibn Taymiyyah ambaye kapewa lakabu ya Sheikhul Islam? Watu wanajua juhudi zake, namna alivyopambana na wale mulhidin na wasiokuwa na dini, alipopambana na munafiqun na ahlul bid'a waliozusha katika dini ya Mwenyezi Mungu. Alipambana mpaka alikufa jela. Mtu aliandika vitabu vingi, mtu alipigania maisha yake yote apigania dini. Tumtuhumu Ibn Taymiyyah kwamba kuwa yeye alipinga maulidi basi hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam, au tuwatuhumu mashekhe wengine hao kama Imamu Shatibi Al-Ansari, kama Ibn al-Hajj Al-Fakahani, Abdullah bin Muhammad Al-Haffar Al-Qarnati, Ahmad Abdul Mun'im Abu Zar Al-Iraqi na wengine katika wale waliopinga maulidi, al-Imam Shawkani, Muhammad Shams al-Haq al-Azim Abadi wa Muhammad Bashir Sahwani al-Hindi. Hawa wawili wanachuoni kutoka India, wote hawa wao wanapinga maulidi. Muhammad Rashid Ridha katika wanazuoni wasio mbali sana, Muhammad Bakhit al-Muti' ambaye alikuwa ni mufti wa Masr, Abdullah bin Zaid min ulama Qatar, wote hawa pinga maulidi. Na katika wale wanaojulikaniwa katika zama za leo hivi kama vile Sheikh Abdul Aziz ibn Baz na Sheikh Muhammad Saleh ibn Uthaymeen na Sheikh Al-Albani, hawa wanawachuoni wote hawa wana mchango mkubwa katika kutetea sunna ya Mtume na kupeleka Uislamu mbele. Wametunga vitabu, wamezungumza, hutuba zao zimejaa zikawekwa kwenye social media. Anayetaka kufaulu aingie katika social media, aangalie, aingie katika YouTube, asachi mawaidha yao. Hawa wote wametumikia dini. Lakini kwa upande mwingine pia nataka kuwaambia ndugu zangu Waislamu, wale ambao na wao wanasapoti maulidi, unataka kusema kweli hawa watu si kumpenda Mtume kule, au ni kumchukia Mtume, au ni makusudio yao kufanya haya, wataka kwenda kinyume na dini ya Kiislamu? Hivi tuwatuhumu hawa jahabidha, miti katika Uislamu, waliotetea Uislamu, wanaojulikaniwa, wala hakuna yoyote atakayejasiri kusema hawa si katika mashekhe wa Ahlus Sunna wal Jamaa. Hakuna. Hawa mashekhe wakubwa wakubwa, ndugu zangu Waislamu, kama kina nani? Abu al-Khattab, Abu al-Abbas as-Sibti, Abu Shamat al-Maqdisi, al-Imam an-Nawawi, al-Imam Subki, Ibn Hajar al-Asqalani, al-Imam as-Suyuti, al-Imam as-Sakhawi, Ibn Hajar al-Haytami na wengine wengi. Na katika mashekhe wa leo kina Sheikh Muhammad Tahir ibn Ashur mwenye tafsiri al-Quran, Yusuf al-Qaradawi na wengineo katika ulama al-Azhar na wengine wengi, ndugu zangu, ambao wao ni miti na ni wanazuoni na hakuna anayekataa kwamba hawa walitumikia Uislamu. Wanakubali maulidi, wanakubali na wanaona hii ni munasaba, hatuwezi upite tu hivi, lazima tuzungumzie, tuwaeleze watu. Wakajuzisha kwamba hakuna makosa watu kula kama vile wanavyofanya watu wa maulidi. Kwa hiyo hawa hivi, nyinyi ndugu zangu Waislamu, tuwashuku hawa kwamba hawana Uislamu hawa, sababu tu wao wamesema maulidi yafaa au wameyakubali maulidi. Ndugu zangu Waislamu, hapa nataka kusema maneno, najua wakati umeisha, hayatakuwa marefu, nitakaa kidogo nisimame niyaseme, kisha tumalize khutba, nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala. Kama nilivyosema mwanzo, mimi nina hakika haya maneno kuna watu watayakubali na kuna watu watayakataa, Lakini hilo mimi kwangu si muhimu. Siko hapa kwa ajili nikubaliwe au nikataliwe. Mimi natekeleza wajibu wangu kueleza yale ninayoyafahamu, na mwingine aweza kueleza anayoyafahamu yeye. Lengo langu ni moja tu, Waislamu tusitete sababu ya maulidi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, maneno yangu yaliyobakia ni haya. Nasema sote tumeafikiana kuwa almunkarat, yale mambo ambao Waislamu na maulama wameafikiana kuwa ni munkar, hakuna tofauti, wote wameafikiana kwamba ni munkar. Hayo ni wajibu wetu tushirikiane, tuyapinge kwa pamoja, tuyapinge katika hutuba zetu, kwenye mihadhara yetu, kwenye vitabu vyetu. Na hapa kidogo nitakuwa na swali niwaulize wale wanaosoma maulidi, na wauliza waliosoma maulidi, ndugu zangu mnaosoma maulidi, na wauliza wallahi kwa jina la Mwenyezi Mungu, hivi haya maulidi tunayoona leo yanayofanywa, twaona mashahidi ya michanganyiko ya waume kwa wake, twaona baadhi, sitaki kusema wote, baadhi, nikisema wote nitakuwa na ammi na ni makosa, baadhi ya wanaosoma maulidi mpaka viuno ukata watu kwenye maulidi, miziki na ngoma mpaka ya kuwafanya watu wacheze michezo michafu, huwezi kutofautisha baina yao na ndombolo. Hal kweli haya ndiyo maulidi walioyakubali hawa wanawachuoni niliowataja hapa? Wallahi, kama nitapata jawabu, nina hakika wengi wao munsifun, wale ulama watakubaliana na mimi kwamba maulidi yanayofanywa leo sio yale yanayokubaliwa na wanawachuoni, ijapo si wote wanaofanya, lakini baadhi wanaharibu picha ya yale walioyaona mashekhe wetu kuwa ni sawa, kutokana na yale ambayo sote tuwafikiana kwamba ni makosa. Mchanganyiko wa ume kwa wake ni makosa, watu kukatisha viuno ni makosa, na akid haya watakubaliana na mimi ndugu zangu wale wote wanaokubali maulidi kwamba hata wao hawakubaliani na maulidi haya. Kwa hivyo ikiwa kuna mambo hufanyika ya kimakosa katika ibada zote na watu wakasahihisha, je, katika yale ambayo sio ibada kama walivyokubali wenyewe kwamba hatukuchukulia ni ibada ya kisheria hii, bali ni munasabatu na tuchukulie kama ni wasila, ni aula zaidi watu wakanye yale machafu, kwa sababu yakipatikaniwa machafu saddan lidharia, hayo mambo hayafai kufanywa kabisa. Kwa hivyo lazima watu wakanye yale machafu yote yanayofanyika. Ndugu zangu, mwisho kabisa ni da'wa au mwito kwa maduati na ulama. Sisi tulipokuwa ni maduati twalingania watu kwenye kheri, uwe ni imamu wa msikiti, wewe ni mwalimu wa madrasa, uwe ni shekhe, uwe ni khatibu katika mimbar, uwe ni alim, uwe ni mufti. Sisi kielelezo chetu ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sisi yafaa tushirikiane kuwaelezea watu ni nani Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amekuja na nini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mangapi kwetu sisi Waislamu tunaosoma maulidi na tusiosoma ya kumkhalifu mtume ndani ya majumba yetu, ya kumkhalifu mtume kwenye malezi yetu, ya kumkhalifu mtume kwenye ibada zetu, ya kumkhalifu mtume kwenye nyanja zote. Ni wajibu wetu sisi kama maulama na mashekhe tuwafahamishe watu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuja tu duniani tukumbuke kusifiwa kwake na kuzaliwa kwake, bali lengo kubwa ni kufuatwa, tumfanye yeye kielelezo. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmil akhir. Jambo la pili, ndugu zangu mashekhe na maduati, tumuogopeni Mwenyezi Mungu katika kubainisha haki. Bainisha haki, soma. Wallahi, kuwabainishia watu mpaka tofauti za wasomi munaleta usahali katika jamii. Watu wakijua jambo rai moja, mkahakikisha kwamba hii ndio rai ya sawa. Sikatai, semeni hii ndio ya sawa tunavyoona sisi. Je, wanavyoona wenzenu kuwa si sawa, mwawasemaje hawa? Si wenzenu katika Ahlus Sunna?
Ibn Hajar al-Asqalani si ahlu sunna, Imamu Suyuti si ahlu sunna, Imamu Nawawi si ahlu sunna. Kwa hiyo tuweni wazi, tuweni ni wenye insaf tunapoeleza hizi ara. Hujakatazwa kusapoti rai yako, lakini unapoulizwa na msimamo mwingine usiseme hawa haifai. Tubainisheni watu. Na hata upande mwingine mkisikia watu watokwa na maneno kusema hawa hawampendi mtume ndipo wakapinga maulidi, waambieni nyamazeni, fungeni midomo yenu. Kuna wanachuoni hapa wametumikia dini kutoka kuzaliwa kwao mpaka kufa kwao na wanapinga maulidi, lakini tunawakubali katika Ahlus Sunna. Someni maneno ya kina Ibn Hajar al-Asqalani na kina Imam an-Nawawi wanavyomsifu Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah, na wanajua kwamba wanagongana katika masala mengi. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa tutakwenda na njia hii ya insaf tutakwenda vizuri, kwa sababu masala yoyote ambao wanachuoni wametofautiana, hatufai kuwa na taasub, hatufai kuwa na kushika pamoja na kuwa hii hapa nitakufa nayo na kila anayepinga hili mimi tayari kupigana naye, tayari kukosana. Hiyo sio njia ya wema waliotangulia kabisa, bali watu huheshimiana. Na ikiwa kuna njia ya watu kufanya hiwar, waitwe wale wanaopenda kufanya hiwar na wanaojulia, wakae meza moja kwa amani na mapenzi, wajadiliane na watu na akili zao watasikiliza, na kila mmoja atatoka kufuata kile anachokiona kuwa ni sawa. Na nawaambia mpaka dunia itaisha, masala ya khilaf hakuna atakayekuja kusema mimi nimekuja kusema leo no khilaf, watu wote wawe laini moja. Haiwezekani mpaka tukazidi. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma an sahabati rasulillah ajma'in wat-tabi'in lahum bi ihsan ila yawm الدين. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ikhwanana al-muslimin fi kulli makanin bi rahmatika ya arhamar rahimin. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Ndugu zangu, mtanisamehe leo time imepitisha dakika 10. So I'm sorry kwa leo inshallah. Mara nyingine sitarejelea. Sitauri sana.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.